Naitwa ni Mbiu Mpangile kutoka Clavia Insurance Brokers. Sisi ni watu wa huduma wa bima, waelimishaji wa masuala ya bima na washauri wa masuala ya bima. Lakini zaidi ya yote ni watengenezaji wa bima za aina mbalimbali ambazo zinaendana na mahitaji ya jamii, lakini pia zinaendana na kipato cha wanajamii wetu ambao tunawahudumia. Zaidi ya yote tunajitahidi kufika kote ambako watu wanatuhitaji. Kama mnavyoona leo tuko Kayenze na tunatoa huduma ya bima za mitumbwi kama hii. Wengi wanatoa mitumbwi ambayo ni ya chuma, lakini sisi hata mitumbwi hii ya mbao tunatoa bima kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi kuweza kulinda uchumi wao, kuweza kulinda kipato chao wanachokipata. Bima yetu ambayo tunaitoa hapa ni bima ya Nanga Bima ambayo tuko pamoja na Heritage Insurance, ambayo inatoa kinga kwa vyombo vya uvuvi kama hivi dhidi ya chombo kama hiki, mtumbwi, mashine pamoja na nyavu ambazo wanazitumia kuvulia, ili zinapopata madhara yoyote zinapokuwa huku ziwani, basi madhara kama ajali za upepo mkali, kuzama au kupata shida za moto, lakini pia huko ziwani kuna kutekwa na vitu kama hivyo. Kwa panapotokea madhara kama hayo, bima yetu ya Nanga Bima inatoa fidia ya mtumbwi, inatoa fidia mashine, inatoa fidia ya nyavu kutokana na tatizo ambalo limetokea. Lakini zaidi ya yote inatoa pia fidia inapotokea nahodha na yule msaidizi wake wamepata shida wakiwa huko ziwani, wakapata aidha majanga ya kifo ama ulemavu wa kudumu ama ulemavu wa muda mfupi. Lakini pia inafidia huduma za matibabu ambazo wanatumia kama wameumia katika ajali zozote zinazotokea katika kazi zao za kila siku. Lakini pia tunatoa bima ya mizigo inayosafirishwa au inayosafirishwa na hivi vyombo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na pia kwa abiria kwa vile vyombo ambavyo vinatoa huduma ya kusafirisha abiria. Hivyo tunatoa rai kwa wavuvi wetu na wamiliki wa vyombo vya uvuvi waweze kujiunga na bima hii ili iweze kuwasaidia kuweza kukabiliana na hasara zinazotokana na changamoto za ajali ambazo zinaweza zikawapata katika mazingira ya kazi yao na katika mazingira ya biashara zao za kila siku.
Jina naitwa Tumaini Elikana Rushinge, ni kaimu afisa mtendaji wa kata ya Kayenze. Ni kweli leo tumepokea elimu inayohusiana na bima kwa ajili ya vyombo vya majini pamoja na zana zao. Na jambo letu ni kuendelea kuhamasisha wamiliki wa vyombo hivi vya uvuvi wajiunge na hii bima ili kusudi wasaidie katika vyombo vyao vinapokuwa vinapata ajali. Sisi tutatumia vikao vya hadhara ambavyo tunavifanya ambavyo viko kikatiba, lakini vile vile tutatumia vikundi vya BMU ambavyo vinahusika zaidi kwa ajili ya kutoa elimu.
Naitwa Suleimani Tinde Ndisi, ni mmiliki, mvuvi mmiliki, lakini pia ni katibu wa kikundi cha wamiliki. Semina hii tuliyoipata ya uhamasishaji wa kufungua bima ama kukata bima ya vyombo vyetu, kwetu sisi tuliobahatika kufika hapa, japo ni wachache, tumeipokea vizuri na tutakuwa mabalozi kwa wale ambao hawakufika na kwa wale ambao wamefika ambao hawakuweza kulielewa hili zoezi vizuri, na tutaendelea kuwahamasisha hata wavuvi wale ambao wanaenda ziwani, yani wajeshi ambao hawana vyombo, wale wafanyikazi wetu, ili kusudi waweze kuona umuhimu wa kukata bima hii, kwa sababu zoezi hili tumeambiwa kwamba sisi tunapokata bima linabeba wavuvi wetu wawili, lakini vyombo vyetu vina shughuli zetu zinafanyika kwa kila mtumbwi watu wanne. Kwa hiyo tutahamasisha ili kusudi waweze kuona umuhimu hata wao wenyewe kujikatia bima.
Naitwa Moses Kirunga, ni katibu wa Beach Management Unit Marwa Kayenze. Kwanza mimi binafsi nafurahia, maana namiliki makundi mengi. BMU inachukua eneo kubwa sana, sio wamiliki tu wala wavuvi, mpaka na wale wamama wajikazi. Kwa hiyo katika hayo makundi mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuhamasisha waje wapate hii bima, maana ni bima nzuri katika jamii yetu. Hasa elimu ilichelewa kufika kwetu sisi wavuvi, huwa ni watu wa kana kwamba tuliosahaulika, lakini kwa sasa kama serikali inatukumbuka.